Baraka za Mungu. Mungu akishusha baraka zake kwako, huwa hashushi baraka nje, anashusha baraka ndani mwako. Chochote kinachotoka nje yako si Mungu. Chochote ambacho kinatoka ndani mwako ni cha Mungu. Mungu akiingia ndani mwako kufanya kazi, maana tayari yuko ndani mwako, akipewa hiyo nafasi ama ukimpa hiyo nafasi ya kumsikiza, kwa sababu most of the time huwa hatumsikizi Mungu wetu, yani hatujisikizi sisi wenyewe, tunasikiza wengine. You are the first mirror, wewe ndio kioo cha kwanza cha kujielewa kuwa wewe gari lako linaendeshwa vipi. Wakati unapoenda malangoni popote kuomba ama unapoenda kumlilia Mungu malangoni popote ama katika madhabahu yoyote, kisha unaambiwa sijui fanya hii, fanya hii, fanya hii ndio Mungu apenye. Hiyo ni miungu, si Mungu. Mungu anahitaji usaishe ndani, si nje. Mungu akiingia ndani mwako, hafanyi vitu ambavyo watu wakiona wataridhika navyo. Anafanya vitu ambavyo wewe mwenyewe ukijiangalia utaridhika na wewe mwenyewe, na utajua kweli yuko ndani mwako, na watu pia wakikuangalia watajua kweli Mungu anatembea na wewe. Mungu hafanyi vitu ambavyo watu wakiangalia wanatishika na wewe, wanasema kweli kuna Mungu, mbona bebebe? No. Mungu anafanya vitu kulingana na vile yeye mwenyewe anahisi mwili wako na njia zako zinaendana, si kwake tu bali pia kwako wewe mwenyewe. Maana kutoka kwako utapata kureflect ama kumira wengine. Maana sote hivi tulivyo tumebeba ukuu wa Mungu. Wakati Mungu anaanza kukutengeneza wewe, ina maana yoyote atakaye kuangalia aidha atapata uponyaji ama atapata kuchanganyikiwa. Na kama atapata kuchanganyikiwa, ina maana miungu yamechukua ushukani kwako. Miungu yako nje yako, miungu hayako ndani mwako. Hakuna siku miungu yatakaa ndani mwako. Deities and entities, they control the outside world. They do not control the spiritual world. Yani hawa control the soul, not the spirit, the soul. Because the spirit is a messenger. Roho yako ni messenger. Roho yako inapotoka inaweza ng'atwa na miungu kama wewe unainamia miungu. Lakini kama wewe ni mtu ambaye unajiamini ndani mwako, ina maana roho yako ikitoka kung'atwa inakuwa ni ngumu. Entities ama deities ama miungu huwa zinaleta vitu ambavyo ni the physical, not the spiritual. The spiritual is about self, ni kuhusu wewe mwenyewe. Alignment. The physical ni kuhusu wengine, the other people, jinsi wanavyokuona. So Mungu haleti kitu ambacho kita corrupt ama haleti kitu ambacho kinaleta ati oh lazima ufanye hii, you have to fear, oh you have to do this. God bring things with peace. Mungu analeta vitu kwa amani. Mungu haleti vitu kwa dhoruba. Mungu haleti vitu kwa kunungunika. Mungu analeta vitu ambavyo vitu will shape you. Itakushape not only you to move from your comfort zone ambapo mwili wako umeishi kukaa, but also the soul. You see your soul. Your soul huwa ina awaken ama ina evolve kupitia pain, Wakati mwili wako unahisi pain, jua the soul is evolving, because mwili wako umezoea comfortable state. Mwili wako umezoea kitu ambacho kinakijua. Soul yako huwa inataka kupenya kwa script yake, na script yake unapata because the body iko programmed to the system, imezoea mambo ya the system. Ikileta the soul lesson unapata inaona ni kama kitu kipya. That's why you have a lot of pressure, anxiety, low self-worth. Unapata fear, aibu. You cannot face yourself because you are evolving to a realm or a place that you don't understand, that the body does not understand, but the soul inaelewa. So Mungu haleti kitu ambacho kitaonekana nje tu. Mungu analeta kitu ambacho kitaonekana ndani na nje. Anatengeneza the spiritual realm and the physical realm, because in the spiritual realm pia kuna entities ambazo ama deities ambazo zinatumia spirit yako, the messenger, kuweza ku grasp whatever is in your soul na kuweza ku tight it down. Entities will lead you to fear, will lead you to vita. Ati Mungu wa vita. Mungu hana vita. Mungu haleti vita wewe kukutatizana na wenzako. No. Mungu analeta amani kwa wenzako. Na kupitia hiyo kuleta amani lazima atatoa vitu ambavyo vinaweka vita ndani mwako.
Jaribu kujichunguza vitu ambavyo unahitaji vinatoka kwa Mungu ama miungu, because whatever comes from God is inside you. It is from the inside, inachipuka the roots to the tree, lakini si the tree to the roots. I hope umenielewa vyema.